Kimario, Baba Benedict Luka Tarimo, Mama Felista Mwanamshiki Kimario, Mama Yasinta Tarimo, waheshimiwa mapadri, wapendwa watawa, mafrateri, wageni kutoka mbali na karibu, waamini wote wa parokia ya Mtakatifu Yosefu Mashati, familia yote ya Mungu, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, hongereni sana kwa kupata mapadre wapya. Hivyo vigelegele havitoshi, tumepata mapacha watatu, hebu tuongeze. Safi sana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, leo tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa zawadi ya mapadri wetu wapya. Katika misa hii mapadri hawa wanatualika sote tuungane nao katika kumshukuru Mungu kwa zawadi ya daraja takatifu ya upadre. Mungu mwenyewe ameamua kuwashirikisha hawa ndugu zetu zawadi ya daraja takatifu ya upadre. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Mapadri wetu hawa wameniomba leo niwe mdomo wao, niseme kile walichotaka kumwambia Mungu, yaani neno asante, na pia kuwaambia nyinyi nyote asanteni sana kwa sala na michango yenu ya hali na mali. Mapadri hawa wanasema asanteni sana kwa ufadhili wenu wa sala na misaada mbalimbali mliowapatia mpaka wakaweza kuijongea altare ya Bwana. Vamba kaeni kasha. Mapadri hawa wanamshukuru Mungu aliyewaita katika wito wa upadre. Wanawashukuru wazazi wao waliowaleta duniani. Wanawashukuru walezi wao wote wa ngazi zote pamoja na walimu waliowafundisha tangu chekechea mpaka upadri. Wanawaambieni asanteni sana. Padre Richard Barnosi alizaliwa tarehe 20 ya mwezi wa 6 ya mwaka 1993 akiwa ni mtoto wa sita kati ya watoto saba wa Baba Donasian Tarimo na Mama Yasinta Tarimo. Alisoma shule ya msingi kwa Nakuya na Njamta kati ya mwaka wa 2001 mpaka 2008. Akaenda seminari ya Mtakatifu Yakobo, yani St. James Seminari, kwa kidato cha kwanza hadi cha sita kati ya mwaka 2009 na mpaka 2015. Kisha akaenda jeshi la kujenga taifa kwa miezi mitatu na baadaye akaanza rasmi malezi ya upadre kule kituo cha malezi cha Karanga cha Jimbo Katoliki la Moshi. Kisha alifanya miaka mitatu ya falsafa katika seminari ya Kibosho kati ya mwaka wa 2016 mpaka 2019 na baadaye seminari kuu ya Kipalapala kwa masomo ya teolojia kati ya mwaka 2019 hadi mwaka wa 2023.
Alifanya mwaka wake wa uchungaji parokia ambaye Arisi na Lego mwaka wa 2023 na 2024. Tarehe ya kwanza ya mwezi wa 8 wa 2024, yaani mwaka jana, alipata daraja ya ushemasi katika Kanisa Kuu la Kristo Mfalme Moshi. Na Alhamisi ya tarehe 9 mwezi huu wa kwanza alipata daraja ya upadri katika Kanisa Kuu la Kristo Mfalme. Tumshukuru Mungu tena. Padre Rasmi Riziki alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 1994 akiwa ni mtoto wa 4 kati ya watoto 7 wa Baba Benedict Tarimo na Mama Felista Mwanamshiki. Alisoma shule ya msingi Kisale kati ya mwaka 2002 na 2008. Akaenda shule ya sekondari Kisale na seminari ya Maua kwa elimu ya sekondari kati ya mwaka 2009 na 2015. Baada ya kidato cha 6 akaanza rasmi malezi ya upadri kule kituo cha malezi Karanga, kisha miaka mitatu ya falsafa katika seminari ya Kibosho mwaka 2016 hadi 2019 na baadaye seminari kuu ya Kipalapala kwa masomo ya teolojia 2019 mpaka 2023. Alifanya uchungaji kule Kilacha kati ya mwaka 2023 na 24. Tarehe ya kwanza ya mwezi wa 8 mwaka 2024 alipata daraja ya ushemasi katika Kanisa Kuu la Kristo Mfalme Moshi. Na Alhamisi ya tarehe 9 mwezi huu wa kwanza alipata daraja ya upadri. Tumshukuru Mungu tena. Padre Charles Kimario alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka wa 1994 akiwa ni mtoto wa 4 wa mwisho Kona kati ya watoto wanne wa Baba Venance George Kimario na Mama Julita Wiso. Alisoma shule ya Mtakatifu Yosefu ile ya Huruma kama sister mwaka 1999 hadi 2007. Kisha alienda Uru Seminari kwa kidato cha kwanza hadi cha sita kati ya mwaka 2008 na 2014. Alisoma falsafa seminari ya Mitume wa Yesu kule Nairobi kati ya 2014 na 2017. Baadaye akajiunga na malezi ya shirika la kazi ya Roho Mtakatifu kule Sabuko mwaka 2017 na 2018. Pia alienda novisiati kule Molange Uru na baadaye masomo ya teolojia kule chuo kikuu cha Jordan Morogoro kati ya mwaka 2019 na 2023. Alifanya uchungaji parokia Ngare Nairobi kati ya mwaka 2023 na 2024, na tarehe ya kwanza ya mwezi wa 8 2024 alipata daraja ya ushemasi katika Kanisa Kuu la Kristo Mfalme. Alhamisi ya tarehe ya 9 mwezi huu wa kwanza alipata daraja ya upadre. Tumshukuru Mungu tena. Padre Richard, sasa umekuwa baba. Padre Charles, sasa umekuwa baba. Padre Rasmi umekuwa baba. Sasa mnaitwa baba padri. Mtakimu aese rasmi habari ya afosho. Habari rasmi. Hiyo imefanya nini? Imeisha. Kaini mobia, usha mobia. Shamesha rasmi we. Hata kula mleso makimi. Mobia, shamesha mobia. Ni baba padri. Mmeitwa na Mungu na mkatolewa kati ya watu ili mtoe sadaka kwa ajili ya dhambi zenu na dhambi za watu, kama tunavyosoma katika barua kwa Waebrania. Na tunasoma hivi: maana kila kuhani mkuu Anachaguliwa kutoka kati ya watu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya watu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atolee dhabihu na sadaka kwa ajili ya dhambi za watu wengine na dhambi zake pia. Barua kwa Waebrania sura ile ya 5 aya ile ya kwanza hadi ya 3. Kwa hiyo mapadre, kazi yenu ya kwanza kabisa ni kutolea dhabihu, yaani adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Hiyo ndiyo kazi yenu kubwa kama padri. Ndio maana siku ya upadri wenu mlipakwa mafuta viganjani, mkakabidhiwa kalisi na patena yenye ostia. Padre, mlikabidhiwa patena na kalisi, hakuna kitu kingine. Na hiyo ndiyo kazi ya padri. Padri hana kazi nyingine, hizo nyingine ni ziada. Lakini kazi namba moja ya padri ni kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Na hakuna upadri kama hakuna Ekaristi, na hakuna Ekaristi kama hakuna padri. Upadri na Ekaristi vinafungamana. Na siku Father Erasmi au Father Charles au Father Richard utaacha kufanya misa, kuadhimisha misa, alafu unafanya mambo mengine, maana yake upadri wako unasizi, unaisha. Unakuwa padri lakini bila misa sio padri, padri jina tu. Na ndio maana ulikabidhiwa kalisi, na askofu akawaambia maneno haya alipowapaka mafuta. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo pamoja na kumtolea Mungu sadaka. Kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Pia alipowakabidhi kalisi na patena, aliwaambia, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Maana yake ni kwamba padre ameteuliwa na Mungu ili awatakase Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Padri sio mfanyabiashara. Padri sio mfanyabiashara. Padri sio mkulima. Padri sio mwanasiasa. Padri sio profession. Sio profession. Daktari. Padri sio cheo chenye marupurupu wala mshahara. Upadri ni utumishi na sadaka kamili kwa Mungu mwenyewe. Ni sadaka kamili kwa Mungu. Padri ni mtumishi. Inawezekana baadhi ya wanafamilia na marafiki wanafurahi wamepata padri. Wanafurahi, ni vizuri tufurahi. Tumempata padri, wana Mashati tunafurahi. Ni padri wetu. Ni padri wetu. Shimo bya kwa benefo, mobya motu. Anashimo bya kwa Donasianiko. Anashimo bya kwa Benansiko. Ni mobya mafi? Mobya motu wetu hembia. Mobya wetu hembia. Kwa hiyo tufurahi kwa sababu tumepata mapadri wa kutuombea, wa kututakasa. Na wengine wanafurahi sio kwa ajili wamepata padri wa kuwaombea, ila labda wa kuwasaidia. Wengine wanafurahi labda wamepata mtu wa kuwasomesha watoto wao na labda kuwajengea nyumba, Wengine labda kwa kuwapatia mtaji wa kufanya biashara, mwambie hesabu. Kazi ya padri, padri anakabidhiwa patena na nini na mkandisi. Kwa hiyo ukianza kumwomba padri akasomeshe watoto wa mjomba na shemeji si na nani, maana yake unamtuma padri akaibe. Kumbe alewa sadaka yo baba, sadaka yombe kule balamba milioni inu ngaya mwanu ndio bloko. Hapana. Hapana. Ile sadaka wala haimuhusu padri, inahusu maendeleo ya parokia. Kwa hiyo padri ni sadaka kamili kwa Mungu. Ndio maana padri hata akija huko nyumbani kule atakaloteku achana itare kwa kule karuni ke karuni na kumbia fox again ndweka. Sio unamwambia ndeu. Anambia ndeu. Hapana. Padri hana pesa za kugawa, anazo sala za kuwapa Wakristo. Padri anaombea watu kwa sadaka anayetolea ya altare. Ndugu zangu mapadri, Mwenyezi Mungu amewateua kuwa mapadri. Amewatuma muende mkaitangaze habari njema kwa watu wote. Nendeni mkatangaze upendo wa kichungaji kama Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anavyotuasa katika barua yake ya kichungaji iitwayo Nitawapa Wachungaji, yaani Pastores Dobo Vobis, namba 23. Yaani mkawe kiunganishi kati ya watu wa Mungu, lakini pia hakikisha muda wote mko kati ya kundi mtakalopewa. Lihudumie kwa upendo wote wa kibaba. Hata siku moja usiwakasirikie kondoo wako. Daima waonyeshe tabasamu na upendo wa kibaba. Nendeni mkaguse mioyo ya watu wote. Mheshimiwa Padre Balozi kule Lindi, Padre rasmi kule Mweka kama nakumbuka vizuri, na Padre Charles huko utakapokuwa, ukawe baba, ukawaguse watu wote, vijana, wazee, watoto, walio Wakristo na wasio Wakristo, wanawake kwa wanaume, matajiri na maskini. Daima kama mchungaji wa kondoo, unukie harufu ya kondoo kama Baba Mtakatifu wetu Francisco anavyotuasa. Kumbukeni, Mungu amewaita si kwa mastahili yenu, bali kwa urari wa mapenzi yake mwenyewe. Ndicho tulichosikia katika somo la Injili. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali niliwachagua ninyi mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Yatekelezeni mapenzi ya Mungu kwa njia ya sala na sadaka ya misa takatifu. Kumbukeni kwamba utume wenu ni kuhubiri Injili kwa ukamilifu wote. Hakikisheni mnaandaa mahubiri yenu siku zote. Hata siku moja usiseme umezoea au unaijua Biblia. Andaa misa yako vizuri, andaa mahubiri yako vizuri, kwani taifa la Mungu mtakalokabidhiwa linastahili chakula kilichopikwa vizuri. Homilia isiyoandaliwa ni sawa na mama anayelisha watoto wake chakula kibichi. Hebu fikirieni ugali ambao hujaiva, au umepika wali ambao hujaiva vizuri, hautafuniki.
Ndugu zangu mapadri, hakikisheni mnaichochea karama ambayo Mungu amewapa ndani mwenu kwa daraja ya upadri, kama Paulo anavyomwambia Timotheo katika somo la pili tulilolisoma, muichochee karama iliyowekwa ndani mwenu kwa kuwekewa mikono na Baba Askofu na mapadri waliowawekea siku ya upadri wenu. Uichochee karama hiyo kwa kuhubiri Injili, daima kuhubiri Injili. Kisha Paulo anamwambia Timotheo, uihubiri Injili wakati wote, wakati ufaao na usiofaa. Hayo maneno Paulo anawaambia ninyi pia mapadri. Msiogope, kwa kuwa yeye aliyewachagua na mnayemwamini atajua na atakuwa pamoja nanyi, yeye atawalinda. Kristo mnayemtumikia atawalinda. Changamoto zitakuwepo kwenye utume, lakini changamoto hizo mzifanye ziwe fursa ya kuzidi kumtangaza Kristo zaidi na zaidi. Mmechagua misa ya Mama Bikira Maria, Bikira Maria mama wa Mungu. Daima mkimbilieni mama huyu. Yeye ni mama wa mapadri, yeye ni malkia wa mitume. Kama alivyoandamana na mwanaye mpaka msalabani, ndivyo atakavyowabeba na anavyotubeba sisi mapadri. Daima msiache kusali pamoja na Mama Bikira Maria, hasa ile sala ya Rozari Takatifu. Basi yeye aliyeanzisha kazi yake ndani mwenu, yeye mwenyewe ataikamilisha. Tumsifu Yesu Kristo.